Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kuzungumza mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Diamond Platnumz bwana ameona asikae kimya kuhusiana na kitu ambacho sasa hivi kimekuwa kinaongelewa sana mitandaoni. Yaani ukipita kila kona, kila pembe ya Instagram, kila kona ya YouTube, kila sehemu yoyote, yani Facebook, wapi ya mitandao ya kijamii yote unakuta wanayemwongelea sana ni Paul Makonda.
Mitandao ya kijamii zote.
Paul Makonda bwana, unajua kwenye jimbo lile la Kigamboni ambapo alikuwa anagombea ubunge, walikuwa ametia nia ya kuania ubunge, naye alikuwa ni moja kati ya watia nia kuania ubunge kwenye jimbo la pale Kigamboni, lakini kwa bahati mbaya bwana, kwenye kura za maoni Paul Makonda hajabahatika kushinda.
Yeah. Kweli. Yeah.
Unaona, hajabahatika kushinda. Sasa imekuwa ni gumzo.
Japokuwa amekuwa wa pili.
Amekuwa wa pili, yani wa kwanza yeye amekuwa wa pili. Sasa Mange Kimambi ndo mtu ambaye kidogo aliibuka kidedea na kuanza kusema bwana, kumbe Asivi ni mtu tu wa kawaida, yani Asivi hana cheo chochote, ni kama tu mimi, unajua zile yani watu
Yeah, hata kama nikiongea kitu siwezi kapelekwa Central tena. Lakini hamna kumtukana mtu ni kosa. Hata mimi ukinitukana naweza kukuchukulia sheria nikakufunga.
Kweli
Kwa sababu sheria inasema kwamba kumtukana mwenzako ni kosa la kisheria.
ni kosa la kisheria
Sasa asilopoke kwa sababu eti kwamba eti sio kiongozi.
ya, alafu unajua kesho na kesho kutwa anaweza akapewa tena nafasi, alafu bado akapumulia mirija.
Yeah, bado ana nafasi kwa sababu kuna kula, kuna mchakato mwingine tena unaendelea baada ya hizi kura za maoni.
Ya, unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba kwenye kura za maoni si kwamba labda ukishinda ndo unakuwa umepewa ridhaa ya kwenda kuomba kura kwa wananchi. No, kuna ile wanakamati wale
Yeah, kweli. Kamati kuu ya uchaguzi lazima ikae.
kamati kuu ya uchaguzi lazima ikae, waweze kuchanganua. Kwa hiyo unaweza wewe ukawa mtu wa kwanza, lakini kamati kuu ikampitisha mtu wa tano.
Kamati ya CCM
Hey, yani wewe unaweza ukawa na kura hata 500 lakini ikampitisha mtu ambaye alipata kura 6 kulingana na jinsi ambavyo wanamtambua utendaji kazi wake.
kulingana yani wanamtambua jamaa kweli, tukimpe hii sehemu anaweza kafaa zaidi.
Ya, na tunafahamu kabisa shughuli ya Paul Makonda ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa baada ya kuonekana watu wengi design kama wanamdhihaki Mheshimiwa Paul Makonda, Diamond Platnumz tunafahamu kabisa kwamba yeye bwana Paul Makonda kwake ana nafasi pia, ni mlezi wa WCB, unaona?
Yeah, ni mlezi wa WCB ni kweli.
Kwa hiyo ni mshauri, anawashauri vitu vingi, anajua thamani yake Diamond Platnumz anajua thamani ya Paul Makonda kwake, na amekuwa na ushikaji au rafiki wa karibu sana na Paul Makonda.
Kweli.
Tunaonaga kila siku Paul Makonda anamshauri Mondi kwamba Diamond oa, umeshakuwa kijana wangu, hebu oa. Unaona, kwao ni vitu vingi kwa kweli, hata katika msaada wa kwenda kuwasaidia wale watoto ambao walikuwa wanaumwa ugonjwa wa moyo pale Muhimbili, Paul Makonda aliweza kumwalika Diamond na Diamond naye akatoa ushawishi kwa watu wengi sana.
Yeah.
Walikuwa pale kwenye media ya Wasafi. Paul Makonda alikuwa ameenda pale kutembelea na walikuwa wanazungumza kuhusiana na hicho kipindi na nini na vitu kama hivyo. Sasa mambo mengi ambayo wamefanya kwa pamoja kwa kweli. Sasa Diamond baada ya kuona kwamba mheshimiwa anadhihakiwa sana mitandaoni, amekuja hapa akaandika ujumbe kwamba, yani akamposti Paul Makonda na kusema kwamba siku zote umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha jamii inaona mazuri anayofanya rais wetu John Pombe Magufuli na jinsi rais wetu wa serikali ya awamu ya tano anavyotupenda na kututetea na kutuletea maendeleo na kupigania wanyonge. Ulisimamia maagizo ya ngazi za juu kutenda na pia kuweka msimamo ili wananchi wafaidike na serikali ya awamu ya tano kupata heshima inayostahili. Anasema kwamba haukujali lawama wala kupigania maslahi ya wananchi hata pale ilipokugharimu kuriski maisha yako. Ulitetea wakina mama, walemavu, walimu, madaktari, wanyonge, wanafunzi na kupigana vita vikubwa kuhusiana na madawa ya kulevya ili kuwaokoa vijana wengi na kufanya wazazi wao waishi kwa amani. Sasa umeipa thamani na heshima kubwa Dar es Salaam, uliupa uthamani na hadhi kubwa ukuu wa mkoa, na kupitia wewe ulifanya wakuu wa mkoa wengine waheshimike zaidi. Anasema kwamba na mengi ambayo hayatoshi kwa kuyaandika hapa, inshallah Mwenyezi Mungu azidi kutubariki, kuzidi kumsaidia Rais John Pombe Magufuli kutimiza malengo yake ya kutuletea Tanzania maendeleo ya kihistoria. Akaweka pale vimoji vya kushukuru au kumshukuru na kusema kwamba baba Yani akamtagi pale. Sasa huu ni ujumbe ambao Diamond Platnumz bwana akaweza kuandika baada ya kuona kwamba watu wengi sasa wanazidi kuongeongea sana maneno yasiyofaa.
Yeah. Wanaongea sana si nini.
Unaona, akasema kwamba wewe bwana ni kiongozi bora, ulitetea jamii yako kwa mazuri na kumtetea Rais John Pombe Magufuli kwa kutuonesha kwa vitendo.
Amepambana na mambo mengi sana kiukweli.
Kweli.
Paul Makonda ni kiongozi. Japokuwa kila mtu aga anakuwa na uwezo kuwa perfect, yani 100 perfect, yani hamna mtu hivyo duniani.
Yeah, of course, yeah.
Labda tu malaika. Lakini kibinadamu kiangalia kiongozi, jamaa kweli kafanya kazi.
Ni kiongozi.
Kafanya kazi kwa miaka hii mitano ambayo alikuwa amechaguliwa, ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Amefanya kazi kwa kila amejitahidi kufanya kila kitu ambacho kinatakiwa.
Unajua jana tulikuwa tunaongea na rafiki yangu mmoja hivi, anasema kwamba ukimtaja Paul Makonda umeitaja Dar es Salaam.
Dar es Salaam, ya kweli.
Yaani ukitaja Dar es Salaam ni Paul Makonda, Paul Makonda Dar es Salaam.
Paul Makonda.
Yaani alikuwa ni kama vile ni wa kwake, yani Tanzania ni kanchi kake ambako ameshakatenga.
Yaani ulikuwa mkoa wa kwake. Sababu hata sababu ilikuwa nafikia point kwamba hairuhusiwi mtu kuja Dar es Salaam ukiwa mchafu mchafu, unajua kwa mkoa wangu. Yaani uruhusiwi mtu anatoka mikoani sio na nini nini kuja. Kwa hiyo zamani alikuwepo yule Abbas Kandolo Dar es Salaam, kwa yaani ukisikia tu Abbas Kandolo unajua mkoa wa Dar es Salaam. Abbas Kandolo kwa baadaye akaja akabaki Paul Makonda, yaani majina yale mawili yako kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Abbas Kandolo na Paul Makonda.
Paul Makonda.
Yaani hiyo ni icon ambayo haitafutika kiurahisi.
Kweli.
Kwa Diamond bana ameona atoe neno kwa sababu wameongea sana, watu wameongea mno kuhusiana na yeye, lakini sio kwamba eti ndio mchakato umeishia pale.
Wameongea sana, wameongea sana.
Kwa hiyo wale ambao wanaongea msijisahau mkaongea sana, kumbe mwisho wa siku anarudi tena kwenye nafasi akawa tena mbunge.
Anarudi kwenye nafasi.
Mimi naamini bado kwenye kiti cha ubunge bado yupo, yaani bado kwenye naona bado yupo.
Bado yupo. Hata mimi naona hivyo kwa sababu utendaji wake hakuna mtu ambaye haujui.
Oh, yeah. Kwa hiyo bado kama ule mchakato mwingine, yeye hapo kura za maoni sawa akashindwa, lakini kwenye mchakato unaofuata unaweza kushangaa jamaa anapita.
Unaona? Ndo maana hata yeye aliweza, jana ulisema, uliniambia.
Aliweza nani Millard aliweza kupost au baadaye akawa amekuja pale akacomment akasema kwamba msiwe na wasiwasi, huu mchakato bado unaendelea.
Unaendelea.
Kwa wale mashabiki zake, eti mashabiki wale wafuasi wake wanachama nini ambao wanamsupport, msiwe na wasiwasi, bado mchakato unaendelea.
Bado ni mashabiki zake of course, kwa sababu kuingia bungeni mpaka watu wakukubali.
Mashabiki.
Watu wanaokukubali maana yake si mashabiki zako.
Okay, kweli.
Mashabiki zako ndo wanakupa kura, wafuasi, mashabiki wao ni wale wale.
Sio wafuasi.
Maana yake mashabiki si watu wanaokuunga mkono, au sio?
Kweli.
Kwamba bwana mimi na show sehemu fulani, mashabiki wanakuja, maana yake watu wanaokuunga mkono.
Yeah. Kweli.
Mimi bwana unapiga kampeni fulani, watu wanakuelewa, mimi nataka kuingia bungeni na hivi na hivi na hivi, mashabiki wanakuunga mkono.
Yeah.
Sasa baada ya Diamond kuandika hivi, naona comment za watu hapa ni nyingi. Wa kwanza ni Uncle Shamte, amekuja kusema kwamba barikiwa Baba Kigan.
Okay. Mungu ambariki.
Unaona, akaweka vimoji fulani ya Mungu ambariki sana.
Kwa sababu watu wengi walikuwa wanamkubali sana. Dar es Salaam imekuwa na heshima kwa sababu ya jamaa alikuwa serious sana, unaona?
Kweli. Kweli. Kweli, na ndio maana hata huyu Diamond anasema kwamba kupitia wewe umeupa uthamani ukuu wa mkoa. Ukuu wa mkoa walio wengi, unajua wakuu wa mkoa bwana walikuwa watu wanachukulia ni watu tu wa kawaida. Lakini kupitia
Lakini kama mkuu wa mkoa nilikuwa namuogopa mimi, hata nisikia mkuu wa wilaya anakuja, si zile nakumbuka mimi nasoma nasikia kwamba mkuu wa wilaya anakuja, sasa mkuu wa wilaya sasa anakuja.
Walimu unaona wanavyokimbia.
Yaani walimu wanaanza kuwa panic, wanatengeneza vitu fresh, mfanye usafi. Wanaheshimika bana, ila siku watu wamepewa usamani umeongezeka zaidi kwamba sasa kumbe mkuu wa mkoa ana maamuzi ya kufanya hivi na hivi, kwa sababu Paul Makonda alikuwa anafanya kwa vitendo.
Yeah. Yeah. Kweli.
Alikuwa anaweza kufanya, anaamulisha kitu kufanikiwe, kwamba sasa, kumbe mkuu wa mkoa anaweza kufanya kitu kikubwa hivi.
Kweli.
Umeona? Kwa ndio maana Diamond amesema kwamba ameweza kuwapa thamani wale wakuu wa mkoa wengine.
Naona huyu hapa anasema kwamba sahihi kabisa, Baba Kigan ni jembe. Yote uliyoyaandika Diamond Platnumz yani ni sahihi, hakuna ubishi. Isitoshe aliriski maisha yake sana. Nani angeweza kutenda kama alivyotenda? Nani angeweza kupigana vita vikali kama alivyopigana? Anastahili sifa kabisa. Wanaoandika ujinga wao ndio hao waharibifu wa nchi yetu. Leo wanaume wamekuwa waoga hadi kutupiga kwa sababu ya Makonda. Kila siku amesimamia ndoa, kila kitu kwamba sababu ya Makonda, kila kitu amesimamia ndoa za watu wengi sana. Zimeimarika, manyanyaso mengi yamepotea, wajinga bado hawaoni, kazi yao ni kumtukana tu. Unajua huyu hapa ameandika kwa anaitwa Sada Makeup, mwanamke huyu anasema wanaume wamekuwa waoga, lakini Uchebe
Bado wanamwongea vibaya. Huyo Sada huyo. Huyo Sada. Unaona hata Uchebe alikuwa anakimbia kwa Paul Makonda. Japokuwa yani anakimbia kule sasa.
anapiga lakini anakimbilia kule ambako anaona
Kabla zale jaa kubwa, ngoja nikajisalimishe kwanza kwa mlezi wetu mkuu wa mkoa, anaweza akanisaidia.
Kweli.
Kwa kikweli Paul Makonda Wanaosema naamini bado mchakato unaendelea na Diamond ameweza kuliona lile, ameweza kumgusia na Diamond ameweza kusema kwamba hivi aendelee, sio kwamba asikate tamaa, ila aendelee kumsupport Mheshimiwa Rais kuitengeneza Tanzania ya kihistoria.
Kweli.
Kwa maana yake bado tunamhitaji. Wana Paul Makonda anahitajika
Anahitajika kwa jamii yake ambayo inamzunguka.
Lakini hatumjui mheshimiwa naye ana mawazo gani, mheshimiwa mwenyewe.
Kweli.
Dr. John Pombe Magufuli.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.